If we can make it work in a place like this, northern Kenya, then we can do it anywhere.
Those people who work for me, they don't know what is hunger. They don't know how to buy skuma from outside because they get it from the farm.
We have to take a sit back and look at where are we going, because at this rate, it might become very difficult to repair what we've already done as wrong.
World, we have to come together on this issue. Mola twakuomba utubariki, nasi tupate mamkuli, tushibe kama wakwasi, tutulie bila wasiwasi. Rich people in the world, please don't waste food. Give to the less fortune. One type of food results to poor health. Like we unabonda pizza, sisi tunakula mandazi sirwa. Yeah? Ni makwe, ni makwe. Nipe video.
Ladies and gentlemen, calling welcome to Kapese Airstrip. It is our sincere hope that you enjoyed your flight with us, and we do hope to be of service to you again.
Kaskazini mwa Kenya ni jangwa kavu. Ni nyumba ya wafugaji wanaotegemea mvua ndogo. Katika nyakati za hivi karibuni, mifugo yao mingi huharibiwa na ukame mara kwa mara. Na kupoteza mifugo ina maana ya kupoteza maisha ya watu. Kilimo katika eneo hili, katika mtazamo wa kwanza, wazo hili inaonekana haiwezekani. Hata hivyo, hii ndiyo hasa ilijaribiwa katika mradi wa majaribio. Kwa kutumia mbinu ya ruhusa, wasaidizi kuleta uzima nyuma kwenye udongo iliyoharibiwa zaidi ya karne nyingi kwa uharibifu na mfiduo wa hasira ya jua. Pia ni jaribio la kuendeleza njia mbadala katika mapambano dhidi ya njia ya kawaida. Wataalamu wa kilimo wanatarajia kuwa Kenya inaweza kuwa waanzilishi katika kilimo endelevu kwa muda mrefu badala ya kurudia upofu na makosa ya nchi zilizoendelea. Je, njia hii inaweza kufanikiwa? Jackson amekuwa na mradi kutoka mwanzo. Mara ya kwanza, yeye hakuwa na uhakika kama wangefanikiwa kujenga usambazaji thabiti wa chakula ya kiekolojia pamoja na wenyeji ambao hutegemea daima juu ya vifaa vya msaada.
Just I want to clean it. Yeah, let's see.
Baada ya yote, nia hii haikuwa na uhusiano wowote na njia yao ya awali ya maisha.
There was a very severe drought whereby cows and camels were dying, even goats. As we were driving along, we could see guys barricading the roads with the carcass of goats and cows, at least to get it from the oil company or from the Red Cross. And that one moved my heart, and I was like, are we really going to make it here? We find that the family is made up of about 10 guys, but it's only about only guys, only the males who go to herd the cattle. So the ladies are left at home. On their free time, which is I think is plenty, they should be at least doing something for food security, not just waiting for meat and well, I think that's the main source of food to them. But at the same time, they need greens. At the same time, they need more skills in terms of food production to enhance the food security in their community.
Mmoja ya wanachama wa timu ya Jackson, Jess, alizaliwa nchini Kenya. Anataka kuonyesha nchi yake kuwa kuna tofauti ya chakula hata katika mikoa ya jangwa kama mtu anaona sheria za asili.
It's proven, like what we're doing, it's not brain science. We're just bringing back a little bit of life by doing good with the soil and working with communities to teach them and putting seeds in places that have never had the opportunity to have seed. So it's bizarrely simple to change the world around you, even if it is in a desert. And you put a seed in the ground, it does all the hard work.
Jess anaamini katika mbegu za jadi kwa sababu ilichukuliwa na hali ya ndani juu kwa vizazi. Kwa upande mwingine, yeye haamini katika mbegu za viwanda zilizobadilishwa. Yeye mara nyingi alikuwa na uzoefu mbaya na mbegu sekta katika miradi mbali. Hali katika maeneo kama kaskazini mwa Kenya mara nyingi imekithiri mno tofauti za kisasa, kama wao ni kuitikia wito wa pembejeo maalum na kushamiri tu katika hali bora, ambazo kwa kawaida hupatikana tu katika greenhouses.
And the easiest way to do that is to bring in indigenous seed that has proven resilience to hardship or hard environments, high pHs, and there is no local pesticide shop round the corner, so that's obvious. You don't want to bring in a commercial variety that needs a fertilizer, a weed killer, a mollusk control, a soil stabilizer, because no one can afford that and no one's interested in eating that. These people live off the land, and you show them a bunch of chemicals that cost them their month's salary and be like, in order to eat vegetables, you need to put this on. I mean, go figure. There we go. There's your answer right there. Look, I can even eat one. It does, apparently. Yeah, it works. It works.
Mbali na changamoto nyingine nyingi, maji ni changamoto kubwa kwa timu katika eneo la jangwa na chanzo kubwa ya mgogoro kwa wakazi wa eneo. Mimea ndogo hukauka baada ya saa chache, lakini pia wafugaji wa makundi makubwa ya mifugo hutegemea bidhaa thamani. Maji kiasi kikubwa ni uhakika wa kisima kuwa karibu, lakini hii si mara zote. Ivan hana wasiwasi kwa sababu kwa saa kadhaa maji huibuka kutoka kwenye mstari wa maji. Anaondoka kujadili hali na wakubwa ili kuona wakati upi anaweza kutarajia maji tena.
If we don't get water today, tomorrow will be a bit of a problem. Obviously, the constant care of the garden, the systems need attention. We can definitely go a few days without showering. That's not a problem. But it's generally the whole site itself that suffers, not only us. You can see there's all the camels are drinking. So I think that's where the water is being sent to right now. See where he is, huh?
Maskis, yeah.
Ano, lazima tuende tupige Lokiti kwanza. Tujue kama anaweza kuja na sisi kuzima zima. Sawa.
Kwa leo hali imebadilika, kwani baada ya ngamia kupewa maji itaelekezwa kwa shamba. Ivan anataka kuonyesha kuwa watu wa kaskazini mwa Kenya hawafai kutegemea misaada kwa chakula. Na kila lita moja ya maji ambayo mbuzi au ngamia hunywa, mimea mingi ya chakula inaweza kunyunyiziwa maji. Kwa ajili ya uzalishaji wa kilo 1 ya nyama ya ngamia pekee, lita 20,000 ya maji zinahitajika. Na kwa kilo 1 ya nyama mbuzi, zaidi ya lita 8,000 ya maji huhitajika.
Turkana has an average of 100 to 250 mils of rain a year, which that's why it's classed as arid, semi-arid. It's very harsh conditions and therefore big food security issue here. People are, for long times, like for big parts of the year, are struggling to feed themselves, feed their family, and even feed their livestock. So there is a lot of relief, food aid, different NGOs doing different stuff here, trying to get them out of that. But it's more of a handover policy or handouts. So I think the idea of this side as well is we're trying to train community to empower themselves through knowledge and skills. So when they do end up taking over, they'll be able to run it without us being here. In 1 meter cubed, we can host around 90 to 110 plants. Generally, on a meter squared on the ground, conventionally, you'd be around 10 to 15 plants. So there's a huge difference in the amount of plants we can grow, but also it's the fact that you can really select the soil you want in. So you can put your compost and your manure all mixed together in the right ratio into your sack. So it's got really good soil and really water efficient. We'll water them today and then we won't water them again for 3, 4, 5 days. And as you can see, the sun is really harsh. Everything dries up incredibly quickly.
But these bags really retain a lot of moisture.
Katika mradi, Ivan na marafiki zake wanaonyesha jinsi jangwa yaweza kupanda chakula na kuwanasua watu wengi waliokuwa wakitegemea misaada ya chakula. Kuboresha udongo na matumizi ya mfumo wa ufanisi, unyunyuziaji na zana zao muhimu.
The original soil here is pretty much dead. There's no life into it, but slowly over the last 7 months we've been adding nutrients via compost and all these organic matters we're putting on top. We want to be sustainable, but we want to be more than sustainable. Sustainability is not enough. We want to, with the community and the land, become healing forces. We want to go further than sustainability.
Swala la usalama wa chakula yahusishwa kwa swala la nini chakula. Kwa Jess, hii ni changamoto kubwa ya wakati wetu, ambapo sehemu kubwa ya binadamu amepoteza uhuru wake wa chakula.
Over our history, we've eaten 80,000 different species of crops. But if you take a little snapshot of where we are right now in 2018, I think 19% of humanity is living off 9 staples. And it's just 80,000 to 9 in less than 100 years. Go figure, go figure. Yeah. We've just lost all those different strains because we're focused on the one super apple that is perfectly round and can fit into our supermarkets. And it's like, well, what if that doesn't grow in an area that's suddenly been affected by climate change? Now we can't eat apples.
Jess ana imani kwamba Kenya inaweza kuongoza watu iwapo hawakuwa wanaona njia yao ya jadi ya kula kama nyuma lakini kuu. Kwa kurudi, nchi inaweza kufikia usalama wake wa chakula.
We have an opportunity to be global players as opposed to this kind of subservient country that's so backwards and hopeless and needs so much help. Like, man, we've got this window of opportunity to come up on top and prove to the rest of the world that we are in charge of our own future for our own people, and this is how we're going to do it. And it's reliant on these, so much on these traditional values and beliefs and food systems and connection to the earth. We haven't lost it yet. So why let that go to welcome the development model that is largely failed everywhere else?
Mradi una ufanisi. Matunda ya kwanza yamevunwa, asili kupona na aina iliyopotea kurejea. Jackson, Jess, Ivan na wenzao wanaonyesha kuwa usalama wa chakula duniani si lazima kutegemea sekta moja ya ufumbuzi pana, lakini fursa nyingi zipo pamoja na marekebisho ya mtu binafsi maalum.
Over the last 7 months, we've had over 20 indigenous birds come back. There's butterflies, there's bees, there's insects. There's the bad ones, the good ones, the balance is coming back, so we're bringing back biodiversity.
Kukataa matumizi ya dawa zinazodaiwa na dhana ya timu ya afya.
Pulled out, been here for a couple of weeks ready to pull out before they really break down.
Hii huwafanya sehemu ya harakati ya kimataifa kwamba watu zaidi na zaidi wanajiunga nao. Kama Kenya inataka kuuza nje matunda na mboga hadi Ulaya, jinsi mazao na mimea hutunzwa ni ya umuhimu zaidi.
The European Union is a key market for horticultural produce from Kenya, and in the country at least 9.8 billion rand a year. Recently, however, horticultural consignments from Kenya have been rejected.
Kununua mboga toka nje ni muhimu kwa Kenya kwa sababu Ulaya ni mmoja ya wapokeaji na waongeza hisa na maslahi kwa mazao ghafi hai. Kwa kuwa walaji wana wasiwasi sana kuhusu afya zao, kuna sheria maalum kwa wazalishaji. European Union hujilinda yenyewe kutokana viwango vya juu vya uagizaji wa dawa na pia wakatoa kipaumbele kali kwa mabaki ya dawa katika mboga. Kama mipaka ya mabaki itakuwa zaidi, itakuwa kudhoofisha uwezo wa Kenya wa kununua kutoka nje. Kwa hiyo, makampuni ya Kenya mara nyingi huchunguza mboga zao katika maabara kwa mabaki ya dawa. Kwa mara nyingine tena na tena inapatikana kuwa ni kubwa mno. Hata hivyo, hii haina maana kwamba bidhaa itaharibiwa. Badala yake, mara nyingi huishia katika soko la ndani, ambapo udhibiti haupo kama ilivyoripotiwa katika vyombo vya habari. Profesa Mbaria kutoka idara ya afya ya umma anatumaini mabadiliko katika nchi yake. Yeye anajua kwamba sheria kwa ajili ya mauzo ya Ulaya ni kali kwa sababu walaji ni muhimu huko. Pia anatumaini viwango vya juu kwa usalama wa chakula katika nchi yake ya nyumbani.
So I don't think they are doing enough to ensure that the food that is available is really safe. And that is something that we need to, even the national government needs to take that into consideration. Because yes, the food could be there, but is it of good quality? Could it be responsible for the increase in diseases like cancer and other problems that are health problems that are affecting the local community?
Walaji wenye ufahamu nchini Kenya ambao wanajua kuhusu hatari za mboga ya dawa juu ya matunda na mboga zao huenda kufanya manunuzi katika soko hai. Wao ni wachache kama mgawanyiko wa maeneo ya ardhi inavyoonyesha. Chini ya 1% inasimamiwa hai, yaani bila ya matumizi ya madawa. Hata katika mji mkuu Nairobi, kuna maeneo machache ambapo wateja wanaweza kununua kikaboni mazao ya mazingira mzima. Kwa kiongozi wa soko hai Dennis Andaye, moja ya swali kuu ni jinsi ya kuwashawishi wakazi wa eneo kwa ongezeko la thamani ya bidhaa ya kikaboni na hoja ya bidhaa hizo nje ya soko kuwa hivi sasa ni hupatikana tu na watumiaji matajiri.
From what you can see in our market, most of the clients, the people that believe in this, the people that come every week, are not typical Kenyans, let me put it that way. They're not people like me, it's more of the expat community, it's more the people from the West, Americans, it could be Germans, it could be Dutch, it could be people from the UK, not typical Kenyans. The reason why most Kenyans don't show up or don't come to buy from these farmers, I really don't know. I don't have the answers as to why they are not coming to shop.
Kutoka kwa mtazamo wa Dennis, sio tu bei ambayo ni kikwazo, lakini pia ukosefu wa ufahamu miongoni mwa watumiaji kuhusu hatari juu ya mboga na pia athari za kilimo zisizo hai juu ya mazingira ya asili ya Kenya, hasa thamani ya udongo na maji rasilimali. Yeye mwenyewe anamotisha kwa ajili ya kutetea kilimo hai na maendeleo ya masoko hai ya wakulima kwa sababu ya uzoefu binafsi ya mateso aliyopitia.
I was hit by an autoimmune disease that nearly killed me. And by the time it was discovered, I was on a wheelchair. I had lost so much weight. I was like 38 kilos, I was barely bones. I think the chances of me surviving were very minimal. I was like just getting closer to my death. And the drugs started destroying my organs, and my pancreas was the first one. So in this case, I developed induced diabetes. And for me, that was the moment. But then I'm thinking there's a way what you guys are doing and what it does. One day I ran into a line that said I could manage the condition by eating organic. And as an adult, I asked myself, what is organic? And I didn't understand what it was. We can produce food organically. If we have issues to do with the soil, we've got to get friendlier products and improve our soil. If it's issues to do with pests, friendlier methods can be used to deal with pests. These things are not happening. These things are not happening. So we really have to take a sit back and look at where are we going, because at this rate, It might become very difficult to repair what we've already done as wrong.
Kwa wakulima wengi, uamuzi wa kubadili kilimo hai ni baraka za kifedha na mara nyingi husababisha mazao ya juu. Kwa vile njia za mazingira wanazotumia huwa na gharama ndogo sana na kwa muda mrefu kupunguza matumizi yao na huku pia kuongeza ziada kwa ajili ya mauzo ya soko.
To control pests is very important. But within your area where you want to do organic farming, you need to have a border of herbs which can stop pest investing in getting into the land.
Kamano Kiarie amechukua ekari 3 ya ardhi yake kutoka kwa wazazi wake na tangu mwanzo amekuwa akitumia njia kilimo ya hai aliyokuwa ameonyeshwa miongo iliyopita.
Maize doesn't have maize, and also very
Anajibu wazi kwa swala la usalama wa chakula, utofauti wa mazao.
and it's very restricted to them. And most of the time I bring coriander here, so I have. When you have maize in small quantities, in terms of armyworms, not many you come. And then you see the restrictions. There is not a maize field all through, acres and acres of it. So it did not affect us very much.
Wow.
Those people who work for me, they don't know what is hunger. They don't know how to buy skuma from outside because they get it from the farm. And it is there regularly. A certain section can be empty, but the whole farm cannot be empty. I have about 5 seasons, all in one. I have something in nursery. I think you saw something germinating. That's broccoli and cowrie. It's germinating. I have something in the nursery which is once transplanting. I have something which I transplanted 2 weeks ago. There is something which I transplanted about a month, about 2 months, and what I'm eating.
That's a big one.
I don't disturb them a lot. I just check whether there is potato and whether it is big enough. If it's not big enough, I leave it. If it is big enough, that's the time I remove it. My family, my immediate family, we are about 20. Immediate family. I have 5 workers who has their own kids. 80% of what they consume come from the farm. That is on our own consumption. Wherever that food is there, they eat. If there is no maize, they can eat the potato. If the potato is not there, they can eat the sweet potato. If it is not there, they can eat the banana. That's a change. But they are vegetables all the time, skuma, spinach, all the time there is. So for their stewing, there's no problem throughout the year.
Kamano ni mmoja wa wakulima wachache ambao wanaweza kupanda mazao kwa mwaka kwa sababu anawekeza katika mfumo wa unyunyiziaji ambao ana uwezo wa kudumisha kutokana na mto jirani. Ni wakulima wachache tu huwa na kipaumbele na njia ya msingi ya kupata vyanzo vya maji kama vile kuvuna maji ya mvua katika matenki ya maji, sembuse kuwekeza katika mifumo ya umwagiliaji. Nchini Kenya, chini ya 3% ya ardhi ya kilimo hunyunyizwa.
We don't need the chemicals, we don't need the fertilizers, but you cannot produce anything because there's no water.
Hata kama utafiti unaonyesha kuwa kutokana na kilimo cha umwagiliaji, mahindi inaweza mara mbili.
From the tarmac up to there, I think there are 5 or 6 people with irrigation systems. Are those irrigation systems going throughout the year? Not many are going throughout the year. So, and we need irrigation for somebody to sustain himself throughout the year. Or you live near the riverbed where you can use the water, the watering can, manual watering. That one again you can sustain, but not many people can do that.
Sababu nyingi zinazohusiana na njia lazima zichunguzwe kama twaweza kupambana nayo na kupata ufumbuzi wa kudumu swala hili lote. Katika kilimo ya zao moja mtu hawezi kuvuna mwaka mzima. Utofauti mkubwa unaowezekana ni muhimu sana kwa kumudu usalama wa chakula. Kwa wakulima wadogo na serikali ya Kenya, kuna muda wa kurejesha, kuwekeza na kukuza matumizi ya njia za jadi kilimo kwa kutumia mbegu za jadi na ambapo kilimo ni lengo la asili.
Pia ni juhudi ya walaji kudai aina ya vyakula iliyokuzwa kwa njia ya kiikolojia na endelevu, na sio tu kufikia kikamilifu kuangaza kama tofali.
We've seen it with the plastic ban. They said no more plastics. And truly, people are not doing plastics. If today the government says, we are all going to go organic, trust me, we will go organic, because whoever doesn't will be prosecuted. But it's not for their interest. Probably because it's big business, seed business, chemical business, fertilizer business, and things like that. And these companies will definitely marry any government of the day. So probably it's got to start there. If truly our government loves its people, they've got to step in. Otherwise, this will be left to people like me, individuals.